Kwa takriban miezi miwili kumekuwa na maandalizi ya kuelekea kwenye Fei Heroes Boxing Competition na kickboxing na michezo mingine, na leo ndo tunahitimisha maandalizi ili kesho wale ambao wamefikia viwango na kukidhi vigezo waweze kushiriki kwenye mashindano haya. Sisi kwa upande wa boxing tuna takriban bauti 12 ambazo zitachezwa. Lakini pia kutakuwa kuna michezo mingine ya sanaa za mapigano kama karate, kung fu, wushu, sanda na kadhalika.
Mimi nimejiandaa ipasavyo. Huu ni mchezo. Mchezo wote una sheria zake na kanuni zake. Kwa hiyo cha msingi kikubwa nilichokuwa najifunza ni kanuni na sheria za ngumi ili nisiende pale kufanya kitu kingine tofauti na ngumi. Na mimi nimejiandaa tayari kabisa kumfundisha adabu mkali wenu. Sitampiga, nitakuwa namuonya na kumwelekeza jinsi gani anatakiwa kufanya pale anapoingia kwenye fani nyingine ambazo sio fani yake. Yeye ana fani ya kupiga kelele Instagram, angebaki huko ingemsaidia. Lakini sasa kwa sasa hivi kwa sababu ameshaingia kwenye ngumi, kuna maelekezo anatakiwa kuyapata ambayo mimi ndio nimeteuliwa kumpa maelekezo hayo na nitampa kesho ipasavyo. Na mpaka sasa hivi kwa bahati mbaya sana naona walinzi wako wengi sana, afu sioni mkali wenu akiwepo hapa. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji hawa walinzi, kwa sababu namudu mkali wenu, mimi namudu katika njia zote. Niseme tu nawashukuru sana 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 waandaaji wa mapambano ya ngumi kwa sababu wameondoa ile dhana ya kupigana mtaani holela, yaani kupigana kuoneshana ubabe kusiko na ubabe, kwa sababu kama we ni mbabe afu upati hela kwenye ubabe wako haina mantiki. Kwa hapa sasa hivi inaleta chachu ile ya kumaanisha kwamba kama unajiona uko fit unaweza kupambana, tafuta namna gani uingie ulingoni ili uoneshe ule ubabe ambao utakupa faida kuliko kuoneshana ubabe mtaani kama aliyotaka kuonesha mkali wenu kwangu. Unamvagaa tu mtu unapigana naye, alafu ugomvi wa mtaani hauna hatojua mbabe ni nani, kwa sababu unaweza ukamwotea mtu kampiga chupa afu mkaamuliwa. Sasa nani mbabe hapo? Hamjapigana, ila ulingoni kila mtu ana muda wa kuonesha alichonacho na uwezo wake, alafu atapatikana mbabe, lakini pia ni ubabe ambao una faida na unakupa heshima fulani ambayo inaonekana kwenye jamii kuliko kupigana mtaani alafu ukashusha heshima yako, lakini pia ukapoteza unaweza ukapata madhara ambayo ya kufanya ukaenda hospitali ukaanza kujitibia na mengineyo.
Naitwa Jessica Mfinanga, professional boxer, bondia wa kike Tanzania ambaye tayari nimeshapigana na uzoefu. Ningependa sana kuwakaribisha wanawake wote katika hili pambano ambalo litafanyika kesho. Ningependa sana kuwashauri wanawake wapende kuja kwenye mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao unajenga ujasiri, pia unatufanya tunakuwa na ujuzi na ubunifu mbalimbali, kukutana na watu mbalimbali wakubwa kutoka sehemu tofauti tofauti, kuwa na ujuzi wa vitu vingi tofauti na tulivyozoea. Mwanamke ni mtu wa kukaa nyumbani, lakini kesho watu wakija kwa wingi ndio watajua kwamba wanawake nao pia wanaweza.
Kwa jina naitwa Amri Mzungu, ni kocha kutoka Zanzibar na tumekuja hapa na kijana wangu kuja kucheza. Sasa na sasa hivi tumeruhusiwa ngumi sisi. Tuko zamani kwa haturuhusiwi, tunakuja hapa tunaomba gemu, tunakataliwa, tunakubaliwa, lakini sasa hivi nakwambieni kabisa nyinyi tuko free sasa hivi. Sasa tutacheza mpaka tutachoka. Wachezaji wetu mnatuwekea kule, tunakuombeni mpaka tukulipeni, ndio mnaruhusiwa kuwachezesha. Kwa hivyo kuanzia leo akishakumaliza kucheza mchezo kijana wangu kila siku ataanza kucheza kule Zanzibar.
Nazungumza Japhet Kaseba nikiwa mwenyekiti wa mabondia Tanzania, lakini nikiwa mwasisi wa mchezo wa kickboxing Tanzania. Kitu ambacho naweza nikazungumza kwa siku ya leo ni kwanza ni kuwapongeza sana hao waandaaji wa mashindano ambayo yanategemea kuanza rasmi kesho. Wamekuwa na mpangilio madhubuti na wamekuwa na malengo ya kudumu katika kuhakikisha wanarudisha mchezo wa kickboxing, lakini pamoja na kuendeleza boxing. Gola amekuwa katika mstari wa mbele sana akishirikiana na wenzake pia, na nimekuwa na msapoti katika namna moja au nyingine, kwa sababu katika imani yangu naamini ni mchezo ambao ulikuwa unapendwa sana, na siku za nyuma uliweza kupendwa zaidi hata boxing, kipindi ambacho mimi napigana.
Na tuweza kupush hadi kuisupport boxing na boxing ikarudi katika line yake. Lakini baadaye kidogo mchezo wa kickboxing ulirudi chini na boxing imesimama iko juu zaidi. Na kitu ambacho Gola anajaribu kupita ni kitu kizuri sana, kwa sababu anajaribu kuinyanyua pia kickboxing kushirikiana na boxing kama ambavyo tulifanya mara kwanza kickboxing kushirikiana na boxing.